Finalist Yanga Princess.
Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia mchezo wa Ngao ya Jamii kuashiria ufunguzi wa ligi kuu ya wanawake katika hatua ya nusu fainali uliowakutanisha Yanga Princess dhidi ya Simba Queens. Pia mashabiki wa Yanga Sports Club nao wamekoshwa na matokeo walioyapata Yanga Princess dhidi ya Simba Queens pamoja na mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Pamba Jiji.
Lakini mpira bado uko uwanjani.
I love you Yanga. Mwah.
Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia mchezo wa Ngao ya Jamii uliopigwa katika dimba la KMC Complex uliowakutanisha Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, huku Yanga Princess wakijikatia tiketi ya kwenda fainali mara baada ya kuibuka na ushindi wa mikwaju ya penalti 4-3 dhidi ya Simba Queens. Mapema Yanga Princess walijiandikia goli la uongozi kupitia kwa Agnes Pallangyo, ikiwa ni dakika ya kwanza ya mchezo kabla Simba Queens kuchomoa dakika za jioni.
Lakini alikwenda kuchallenge mlinda lango wa Simba na kuwa kona. Inatumbukizwa kona hii ndani ya box, wanaandika bao Yanga Princess. Yes! Agnes Pallangyo anawapanga Yanga Princess, wanakwenda kusasambua. Ilitumbukizwa kona hii ikakutana na Pallangyo Agnes, akuwa na Iana, akawapanga kama watoto wa shule ya msingi, mwalimu wa burudani, kisha akasasambua. Wamepelekwa kati Simba Queens. Harriet ni one against two, anafanikiwa, yuko kwenye box tayari Harriet. Mwamuzi anasema cheza mpira, ilikuwa ni fair challenge, no penalty at all. Pameamka sana KMC Complex. Hii sasa ni dabi ya Kariakoo. Yupo chini Rebecca Ajimuda. Hapa ndipo mwamuzi alisema usitanie, inuka hapo, hakuna penalty, tunataka kunichuza. Ni yeye na Fatma Isa Suleiman kuweza tobo limekubali, lakini mwamuzi anasema hapana, kuna foul. Fatma Isa Suleiman ulipigwa tobo, kisha ukaona isiyo tabu, mzuie asiende, hawezi kwenda na mpira, hawezi kupigwa tobo mpira uende kisha naye aende. Watatoka salama Simba Queens hapa. Inaingizwa free kick ile, inachezwa lakini wanakuwa salama Simba Queens. Fatma Isa Suleiman anaiosha iende mbali kabisa. Imebaki chini Doto Evarist Tosi, pelekwa hii na ikapelekeka haswa, lakini pia akaonesha yake Ajimuda kama kawaida. Oju anti wow. Elliot yuko na boli ndani ya box. Elliot ataseti kwa nani? Nafasi kwa Pallangyo, anaikataa Janet wakati huu na anapewa kadi ya njano team captain anapewa kadi ya njano Dana Ibobo. Alicheza pamoja naye Vivin Corazon Aquino Diambo akiwa Simba Queens pamoja, walikuwa wanacheza pamoja eneo la kati wakati mwingine. Elliot hakuwa nyuma pia Precious Christopher Onyinyechi, lakini akakataliwa. Elliot Odongo juu. Hey, hii ndio shughuli pevu ukisikia. Meneja idara ya habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali yupo jukwani pale, lakini pia yuko afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe, Mrundi huyu. Asha Jafari Juma ametumbukiza, anacheza Yanga Princess wanaleta skopa. Bobo imekaa kwenye net, wanaongoza Yanga tayari, penalty ya kwanza wanapata. Simba Queens watajibu nini? Tusubiri na kuona. Amecheza misimu mitano Harare City pale.
Amecheza misimu miwili mwenezana zote za Zimbabwe. What a penalty. Alimpoteza mazima Shija akaelekea kule, lakini mpira ukaelekea huku. Kama alifunga bao katikati ya wachezaji wengi, ni vipi akibaki na mlinda lango? Shikangwa. Wow, nice shot. Gentrix Shikangwa anawaambia hiyo ni moja moja, tuendelee na kazi. Gentrix Shikangwa, mzaliwa wa Kakamega, Kenya, mchezaji wa zamani wa Vihiga Queens ya Kenya, yupo nchini hapa. Alipeleka kule ambako kulikuwa ni kugumu kwenda Rita, na wakati huo anakwenda Neema Paul. Neema Paul amecheza Janet Shija Simba, wanapoteza penalty Yanga Prisons. Ili deflect katika mkono wa Janet Simba na ikapotezwa mwelekeo kabisa, ikaenda nje. Ni maumivu, mateso bila chuki. Na wakati huu ni zamu ya mlinzi wakati Esther Mayala amekataa, amekataa Rita. Makipa wamefanya kazi yao haswa katika hatua hii ya mikwaju ya penalty. Hakuja kutembea Tanzania kutokea Nigeria. Kuna kilimtuma kwamba nipeleke walikopeleka wenzangu. Uzo Amaka imetwama ile na ilikuwa juu juu. Ameshafanikisha kile alichotakiwa kufanya, hana lawama. Ilikuwa ni juu sana na pengine angeweza kuifuata, lakini angewezaje kama hana lifti miguuni? Janet Shija Simba, nani atamaliza mwenzake? Christopher Onyinyechi, nice one, penalty. Penalty nzuri mno, anaambia bomba bomba bomba, tukutane nyumbani hapa, tusijuane tafadhali. Christopher Onyinyechi, Precious weka penalty nzuri sana, akawa na la kufanya. Pallangyo mfungaji wa bao ambalo walipata la kuongoza. Pallangyo, simple and easy but sure. Penalty moja mujarabu kabisa. Watajibu vipi Simba Queens kama apigi vile? Janet Simba wakati hajaruka kushoto hajaruka kulia, amejitembeza tu, alivurugwa vuruvuru. Asha Jafari Juma ni wakati wake, Mrundi huyu na inufaisha Simba Queens. Asha Juma ameweka kamba nzuri mno. Penalty hizi zinataka ujasiri wa hali ya juu, kupiga usishoot na ukakosea usiende, yani usishoot kwa nguvu na ukafanya mistake usiende, utatafuta cha kuwaambia wenzako. Wema Richard Maile amekataa Janet Shija Simba, anamfanya kujilaumu. Wema Richard Maile anauliza vipi, nimedaka sijadaka? Anakwenda kumsikiliza mwamuzi. Imepita hiyo, imepita hiyo, ni mikogo tu ya Janet Shija, na anakwenda kumpa pole Wema. Hii kama angechagua kushoto au kulia ingemshinda Janet. Hizi penalty nadra kuzidaka za juu. Wema alitupa macho yake juu, pengine alimpa ishara akagundua. Odhiambo amekataliwa. She said no. Rita amesema no. Penalty mbili wamekosa Simba Queens, penalty mbili wamekosa Yanga Prisons. Ingekuwaje angepata nini? Tungesema ameuma meno, amekanyaga chini, anaambiwa Wema pole. Ni yeye na Janet Shija Simba. Diana Antwi ameiweka Na anakwenda kusasambua kwa staili anayojua yeye. Watu wa Accra Ghana wanajua, na wale mliotembea sana. Kisha anaondoka kama anachechemea. Hii ni mikogo tu kwenye football, imo mno. Diana Antwi alifanya kazi kubwa sana kwenye ulinzi. Kwa nini asitambe wakati huu? Hana lawama, amepata mkwaju wake wa penalty. Anasubiri Simba Queens wajibu. Watapata kama ambavyo wamepata wao. Fatma amekataa. Ni finalist Yanga Princess wanakwenda kucheza fainali ya Ngao ya Jamii. Yanga Princess. Ali Mbaga fitness coach anasherehekea na Elliot kwa mara ya kwanza. Ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Yanga. Anakuwa ni shujaa golikipa Rita Akareko. Ameshika penalti tatu katika penalti sita. Fatma Isa Suleiman hana raha, sina shaka. Anaamini kabisa ameiangusha Simba Queens. Amewaangusha wana Simba waliomtegemea Tanzania. Lakini huyu ni shujaa. Simba Queens wanamtazama kwa jicho la tofauti. Nilisema ni nadra kumshuhudia Fatma Isa akipiga mikwaju ya penalty, na baada ya mitano kuisha, ile ya kubahatisha mabeki ndio walioanza. Antwi ameipa faida ya Yanga Princess. Kimbembe ilikuwa ni kwa Fatma Isa Suleiman, hakuamini Rita. Yanga Princess are the finalist Ngao ya Jamii 2024 kwa wanawake. Wameanza vema msimu wa 2024-25 kwenye kiwango cha juu kabisa cha furaha. Huyu hapa Edna Lema anasema hapa hapa KMC Complex, this is Yanga Princess, nimerudi.
Mara baada ya mchezo huo, kocha wa Yanga aliwapongeza wachezaji wake kwa kupambana, huku akisema timu yake bado mpya, hivyo wanarudi tena katika kiwanja cha mazoezi kwa ajili ya kurekebisha na kujiandaa na mchezo ujao dhidi ya JKT Queens.
Kwanza mimi nilikuwa nataka kuona game ambayo imebalance, kwa maana timu zote ziwe na wachezaji wao ambao wamewasajili ili kuweka ule uwiano wa dabi yenyewe. Nashukuru Mungu, vijana wangu wamepambana, timu yangu ni mpya, lakini mapungufu ambayo yametokea tuna muda pia kurekebisha kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika msimu ujao. Niwapongeze Simba, wana timu nzuri, wameleta upinzani mzuri, lakini kingine tu nimpe pole rafiki yangu Musa Hassan Mgosi kwa sababu leo amechezesha timu mbili, yaani timu ya Waswahili na timu ya wazungu tunaitwa watu kutoka nje. Kwa hiyo maana mimi nimefunga timu mbili kwa wakati mmoja.
Na katika hili la kipimo, najua unao wachezaji na ulikuwa wewe ni muumini pia wa hilo. Kwa wachezaji wetu wa nyumbani hapa kwa pande zote mbili, leo hii umeona wametoa kipi pamoja na ubora wetu ambao tunao katika soka la wanawake kwa vijana pamoja na timu ya wakubwa? Hiyo ni sehemu mojawapo. Jose Mourinho huwa anafanya hivyo. Huyu ndio Mourinho wa Tanzania na ni shangwe vile vile.
Wachezaji wametoa kile ambacho wanacho. Kwa mfano wachezaji wa Kitanzania ni wapongeze kwa hicho ambacho wamekitoa, kuonyesha challenge ya kweli katika mechi ya dabi. Simba ina timu nzuri, ina wachezaji wazuri ambao wamekaa muda mrefu, lakini tulikuwa kuna baadhi vipindi tunagawana, tunacheza sisi, wanacheza wao, lakini kikubwa tunashukuru Mungu tumeshinda game, imeisha, tunajiandaa na mechi ijayo.
Kwa upande wa wachezaji wa Yanga Princess, wamesema kilichofanikisha wao kuibuka na ushindi ni kufuata maelekezo ya benchi la ufundi, huku akisema huu ni mwanzo mzuri kwao kuelekea kwenye ligi.
Kitu kikubwa ni maelekezo ambayo tulikuwa tumepewa na walimu wetu, na kitu ambacho kimesababisha mpaka mimi kwenda pale kuscore goli, kwa sababu wale pale ni udhaifu wao, ndio maana nimetumia udhaifu wao nikaenda kuwaadhibu.
Kuwafahamu vizuri na kucheza nao kwa muda mrefu ilikuwa ndio sehemu ya kujua mapungufu yao?
Ya, naweza nikasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza pale kwenye klabu ile, kwa hiyo madhaifu yao nayaelewa vizuri, ndio maana nikatumia ile chance.
Kuanza tu na kufunga goli, maana yake ni nini katika ligi ya wanawake msimu huu kwako wewe?
Naamini na nafikiri kwamba ni wakati mzuri na ni mwanzo mzuri, kwa sababu kila mchezaji anapokuja kwenye timu kwa mara ya kwanza au kwa game ya kwanza inakuwa ni lazima utafute kitu ambacho kitasababisha uwepo kwenye nafasi. Kwa hiyo ni lazima upambane ili uendelee kucheza kila siku.
I was concentrating because I know the game is not over until it is over. So I have to give it my best until the final whistle. So that was it.
So playing in a Tanzanian league for the first time, what have you seen so far for the first game today? It's an opening game in the terms of fans and in the terms of opponents that you're going to face in a league.
For me, in terms of the fans, their turn up is so massive, which is good for football atmosphere. Their supports and everything keeps the player going.
Naam, nao mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam kutoka tawi la Gerezani Kariakoo wamekipongeza kikosi cha Yanga Princess kwa kuibuka na ushindi dhidi ya Simba Queens, huku pia wakiupongeza uongozi kwa kufanya usajili mzuri wa kikosi hiko cha Yanga.
Tulikuwa na furaha kama tuseme kama nacheza timu ya kiume, maana Yanga Princess sasa hivi imekamilika. Kwa yale mateso yale manyanyaso yameshakuwa tena basi, kwa sababu jinsi ulivyosajili engineer kajitahidi kuisajili ile timu, sababu tulipwaya sana kwa kipindi cha kati na timu ndogo ndogo zilikuwa zinatunyanyasa, lakini naamini engineer yale makosa yote kayakia, wachezaji wazuri wamekuja, ndio matunda yaliyotokea jana.
Simba kipindi cha kati kidogo walikuwa wanatuoneonea kidogo, lakini sasa hivi tunajipanga upya na dalili njema ishaonekana, kwa sababu tunaingia fainali, na hii dalili sio kwa wanawake tu, mpaka tunaenda mpaka kwa wanaume, kwamba sisi sasa hivi tunajipanga kwa masuala ya ubingwa, hatuna jambo lingine, kwa sababu ubingwa tunajipanga vyema na hawa tu na lengo lenyewe naona kama chubuli chubuli tu, leo mpira ulikuwa ushakwisha kabisa ule, lakini kwa sababu wao wana mipango mingi, wanasema ubala ubwela, inawezekana nikawa hivyo ubala ubwela, lakini ile ngoma ilikuwa tushatoa dakika 90 tu, mpira ulikuwa ushaisha, mpira tushatoa, lakini kwa sababu hivyo tumeenda kwenye penalti, bahati ilikuwa upande wetu, tumeshinda. Tunashukuru na vijana wamejipanga vizuri, na waamini wakina mama wao watafanya kazi nzuri ya kutosha, tutatuletea ubingwa. JKT Tanzania ni timu bora, ni timu nzuri, kwa sababu wao timu yao imeanza kujipanga muda mrefu na imejipanga vyema, lakini kwa trip hii watusamee sana. JKT Tanzania sisi tunaenda kuchukua ubingwa, tuweke pale vikombe viongezeke kwa ubora wa hali ya juu sana, lakini ubingwa lazima uendelee, makombe yaendelee Jangwani.
Mchezo niliona mzuri kwa timu yetu, sasa hivi naona imeimarika zaidi kuliko hata hapo mwanzo ilipokuwa, sababu ilikuwa inayumba yumba, lakini sasa hivi naona timu yetu nzuri na mchezo nimeufurahia. Sina wasiwasi na sababu timu yangu nimeiona na iamini, naona wanacheza vizuri, najua tutachukua kombe.
Yanga Princess ilikuwa imetuheshimisha. Kwa sababu gani? Naweza nikasema kitu kimoja. Jana Simba, yani ilikuwa kama Mungu tu kuja kuchomoa lile goli dakika 91. Kiukweli kabisa waliteseka vibaya mno. Asasa yule mchezaji wetu yule ambaye anacheza pale mbele pale, mwenye bridge yule pale kama Pacome vile bwana, wameteswa sana madada wa Simba. Kiukweli kabisa Yanga hii hapa Prince hii inakuja vizuri, na tuseme kabisa Mourinho, Edna Lema Mourinho ameitendea haki, kwa sababu hawa Simba wametutesa mara nyingi sana, lakini naweza nikasema kwa sasa mateso basi. Sasa hivi kuna operation tumeifanya funga mdomo. Hii operation kuanzia timu ya wanawake mpaka timu ya wakubwa ya wanaume. Kwa maana hiyo saizi operation ya funga mdomo. Wao wanasema kwamba kwa nini Yanga inashinda goli moja moja. Nasemaje? Goli nyingi tutakuja kushinda kwenye tarehe 19. Goli nyingi ndo zitakuja kwao. Wanataka goli nyingi, goli nyingi zitakuja kwao. Lakini kiukweli kabisa Yanga Princess jana imetuheshimisha kwa kuwatoa hawa jamaa. Yaani ilikuwa dharau kubwa sana. Tunaongoza dakika zote alafu waje wachomoe dakika 91 alafu eti waingie finali. Hiyo nasema hapana. Yanga hii itafika mbali zaidi.
Kwa ushindi wa jana nimeangalia timu yetu ya Yanga Prince, nimefurahi sana kwa sababu timu imebadilika. Ujue timu inavyocheza, ukiangalia mpira kwa makini unajua hapa kuna kitu kinatafutwa. Kwa sababu si timu yetu ya wanawake ilikuwa ilianza kusuasua muda mrefu sana. Na jamaa zetu hawa Simba Queen walishasumbua sana. Kwa hiyo jana wameingia kwenye target. Wameingia kwenye target tukakamata vizuri tu. Tukatangulia goli moja. Lakini wakati tumetangulia ile goli wao kuja kuchukua goli jioni sana. Ikawa sio bahati mbaya, tukaingia kwenye matuta tukawafunga. Lakini hata hao kunaingia nao finali, hawa JKT Queens. Hawa nao sio washatusumbua sana sana sana. Kwa sababu bado tuna kisasi. Na tukasema bado tuna kisasi kwa sababu kisasi ni haki. Tuna kisasi haki. Hiki ni kisasi ambacho tunacho. Hawa watu Simba Prince tuliokea kisasi tushamaliza nao. Inafuata sasa hivi JKT Queen ambao ni mchezo wa finali. Na sisi kaida yetu kuchukua ngao. Hatuwezi kuacha kitu kwa sababu tunaweza makombe tunaweza kuanza kuwakusanya ili kabati lijae Jangwani pale. Kuanzia upande wengine wanaume na upande wa wanawake. Kwa hiyo sisi hii ngao tunataka kuichukua na tutaichukua lazima kwa sababu sisi timu yetu ni nzuri na inacheza vizuri na tunajiamini.
Ligi kuu ya NBC imeendelea tena hapo jana huku kikosi cha Yanga Sports Club kikiendelea kutoa vichapo kwa wapinzani baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Sasa kikosi cha Yanga Sports Club kimefikisha alama 12 katika michezo minne aliyocheza katika ligi kuu ya NBC.
Matajiri wa Chamazi leo hapa wako katika dimba hili kwa mara ya pili baada ya kupoteza dhidi ya Coastal Union. Maxi Mpia Nzengeli weka ndani kule, Baka Ibrahim. Huyu ni Koplo Ibrahim Baka anapiga saluti, na huyu ni askari, na ile saluti imekaa mahala pake. Dakika ya 5 tu kwenda ya 6 anafunga bao kama mchezo uliopita, na anafunga bao kama alivyokuwa kule Mbeya dhidi ya Ken Gold, akatamba kwamba anataka kuwa top scorer. Bao la pili kwake msimu huu sawa na Maxi Mpia Nzengeli. Ibrahim Abdullah Baka, mabao yanafanana yote ni kwa kichwa, ile heda ya uhakika sana kutoka kwa Koplo Ibrahim Baka, mlinzi wa kimataifa wa Tanzania. Amekandamiza Yona Amos, alitaka kubingirika, amekwenda chini akajitupa pale bila mafanikio. Yanga wakifunga bao la kuongoza kutoka Nzengeli, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Yena boli Jean Otos Baleke ameufisha mpira ule, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Yena Kipemba, Nzengeli anaondoka sasa. Nzengeli yuko na Maxi Mpia Nzengeli, amepata upenyo. Nzengeli, deflection. Maxi Mpia Nzengeli, shuti lake lile limeleta kizaza, limeleta mauzauza. Kama mechi iliyopita anaonyesha fulana yake. Maxi Mpia Nzengeli, bao la tatu, Yanga anafunga kwa mara ya kwanza. Chama, mechi haijaisha, inatafutwa katika engo nyingine, mpira umekwenda nje, lakini mpira bado huko uwanjani. Oh! Kennedy Musonda, referee anasema ni goal. Kennedy Musonda anakwenda kumpongeza Pacome Zouzoua. He was born to entertain football fans. Anampasia mpira ule Kennedy Musonda, na Pamba walidhani mpira umekwenda nje. Yona Amos na wenzake wameduazwa, wakaduawa na mali imewekwa kambani wa Goran Kopunovic akiangalia scoreboard imesoma Alba bin Sufri. Yanga wanatakata kwelikweli katika mchezo. Kennedy Musonda anafunga bao la kwanza msimu huu kwake, goli la 4 kwa Yanga. Maxi Mpia Nzengeli, mpira mrefu ule ulikuwa bado huko uwanjani, mpira ule kamkuta Kennedy Musonda akakontrol mali mbele ya Daniel Joram, kwenda kumpongeza. Alikuwa anatafuta kodi ya kufunga mabao, alijaribu kudive goalkeeper Yona Amos,
I love you Yanga. Mwah.
lakini mpira bado huko uwanjani. Oh! Kennedy Musonda, referee anasema ni goal.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi.
Kennedy Musonda anakwenda kumpongeza Pacome Zouzoua.
Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.